بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا تواب. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ألا فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ali zake na masahaba, tumshukuru tena kutuwafikia tena kufika katika darsa kama hii ambayo kwamba wamepita wingi ambao kwamba walokuwa wema, wanazuoni, mashekhe, na sisi ni katika ile fani njema tu. Ala al-athari qad sirna wa ma daru bihi durna nutabi'uhum ala al-athar, walipopita na sisi twajaribu, walakin wao ni mbali na sisi ni mbali, lakin fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, ni kujifananisha na watu wema. Na katika alama ya kufaulu mtu ni kujifananisha na watu wema, na katika alama ya kufeli mtu ni kujifananisha na watu wabaya. Hata tukiwa wabaya tujifananishe na watu wema, hasa kule kujifananisha ikakuathiri ikakuvuta ukenda katika watu wema. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya walopita sehemu kama hii na walokaa sehemu kama hii na walotoa ilmu zilokuwa kubwa katika sehemu kama hii. Tuko katika Suratul Maida katika aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini. Na bila shaka twajua ikitangulizwa ya ayyuhalladhina amanu ni kuwa linalofuata ni jambo kubwa, lataka imani kulitekeleza. Ikiwa ni la kufanywa lataka imani, ikiwa ni la kuachwa lataka imani. Ndio ikatangulizwa ya ayyuhalladhina amanu. La tuhillu, musihalalisheni, musijalie ikawa halali sha'air Allah, sha'airi za Mwenyezi Mungu, alama za Mwenyezi Mungu, matangavu ya Mwenyezi Mungu. Jamu sha'ira ni kila kitu ambacho kwamba kimewekwa chaonekana, kila kitu ambacho kwamba kimewekwa ndani yake kinacho faida ndani yake alichokiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo umekwambia kitu kama hii sha'air Allah la tuhillu. Na sha'air Allahi ni vitu vingi, baadhi ya hivyo vitu vimetajwa katika aya kama hii. Katika sha'airullahi kuna al-amkina imetajwa, katika sha'airullahi kuna al-azmina zimetajwa, katika sha'airullahi kuna dhawat zimetajwa.
Amkina zilizotajwa ni hizo mbele. La tuhillu sha'air Allahi wala shahra harama, shahra alharam azmina, wala alhadiya wala alqalaida ni nini? Dhawat. Sasa sha'airullahi ni vitu ambavyo kwamba viko tofauti. Inna safa wal marwata min sha'airillahi amkina, sawa na wala shahra alharam ni azmina, wala alhadiya wala alqalaida ni dhawat. Zote hizo zatakikana kwa mwenye imani asizihalalishe. Maana kuzihalalisha ni nini? Ni kutozitekeleza kwa namna itaikanavyo. Limeharamishwa ukalihalalisha, limehalalishwa ukaliharamisha. Sasa la tuhillu sha'air Allah. Ulama sema sha'air Allah ni amma au ni khasa? Je, hii sha'air Allah kwanza ni nini? Kitu chochote kikitegemezwa kwa Mwenyezi Mungu, chochote, ima ni kitu ambacho kwamba yaqumu binafsihi, chasimama chenyewe, manake ni kitu kiko kisha kikategemezwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kama sha'airullah, sha'airullah ni vitu viko tayari vikategemezwa kwa Mwenyezi Mungu. Hii yaitwa idhafatu tashrifi, ni idhafa ya kukitukuza kile kitu. Mathalan usema baitullahi, baitu ni kitu kiko tayari ukakitegemeza kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sasa itwa idhafatu tashrifi. Abdullahi, mja wa Mwenyezi Mungu. Mja ni dhati ambayo kwamba iko ukaitegemeza kwa Mwenyezi Mungu, na vitu vyote ambavyo kwamba viko vikategemezwa, na katika jumla hivyo ni hizi hapa sha'airullahi. Tukisema Safa ni sha'airullahi, Marwa ni sha'airullahi, Almash'arul Haram ni sha'airullahi, na vinginevyo vikategemezwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ni maana tashrifu. Kuna vitu ambavyo kwamba hutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu, mathalan ikasema rahmatullahi, rehma ya Mwenyezi Mungu, ni'matullahi, neema ya Mwenyezi Mungu. Si kitu ambacho kwamba kiko tayari, ni kitu ambacho kwamba kiko lakini akitegemeza Mwenyezi Mungu, maana yake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, maana yake wamuomba kwa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Sasa sha'airullah imma ni ama, kila kitu ambacho kwamba cha kufahamisha ni nani Mwenyezi Mungu, ikiwa misikiti, ikiwa Alkaaba, ikiwa Arafati, ikiwa Safa na Marwa, ikiwa zile hadaya ambazo kwamba zapelekwa, zote ni sha'airullah. Sasa la tuhillu sha'airallahi. Kwa nini nimesema la tuhillu sha'airallahi? Kwa sababu ilifika wakati wanaona baadhi ya waumini yale mambo ambayo kwamba wakifanya mushirikina, sisi tusifanye kama wanavyofanya wao. Kutufu katika Alkaaba, ona wao walikuwa kitufu, kwa nini sisi tutufu na sisi? Kwenda Safa, baina Safa na Marwa, wale walikuwa wakenda, kwa nini na sisi tusende? Wakaona kama tukilifanya lile ambalo kwamba wao walikuwa wakilifanya, ni kwa sisi tumekuwa sawa na wao. Sasa na sisi tunataka kuwa tofauti na wao, na Mwenyezi Mungu akamwambia la, madamu kitu kimethubutu na kiko, hata akifanye yoyote atakachokifanya, kile kitu bado chabakia ni vile vile, hakibadiliki kitu kwa kuwa alokifanya ni mtu fulani. Madamu ni chema ni chema, madamu ni kibaya ni kibaya. Sasa ikiwa ni ama, ni takalifi zote za kisheria, takalifi zote. La tuhillu sha'air Allah, ukadharau swala, ukadharau swaumu, ukadharau hija, Ukadharau Qur'ani, ukadharau hadithi, zote ni sha'air Allah. Ikiwa ni hasa, ulamai wasema nini kilokusudiwa? Ni kile kilotajwa katika aya ya kwanza, ghaira muhilli saidi wa antum hurum. Wengine wasema ni vitu hasa vilokusudiwa kwa mushrikina walikuwa wakifanya nini? Wakichinja, wakitufu Alkaaba kama alivyotaja Ibnu Abbasi, wakitukuza yale mashair. Hawa wakasema tuyaondoshe, la, fanyeni vile vile na mfano wake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah, na kinyume chake, na mtu mwenye kutukuza sha'air Allah huwa ni mwenye imani. Kitu chochote ambacho kwamba chanasibika na Mwenyezi Mungu ukakitukuza, waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kila sha'airullahi ukaitukuza, nyumba ya Mwenyezi Mungu ukaitukuza, Qur'ani ukaitukuza, ndo ta'dhim. Ta'dhim maana yake ni kukitukuza. Ukishika Qur'ani usishike kama kitabu kingine. Ukiingia kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu usiingie kama nyumba nyingine. Ukifanya lolote ambalo kwamba lanasibika kwa Mwenyezi Mungu usilifanye kama nyingine. Wala shahra alharama, wala musihalalishe ashahra alharama bilqitali fihi, kwa kupigana katika ashahru alharam. Ashahru alharam ikiwa ni jinsi, ni maana yake ni kila shahru alharam. Na ulama wametofautiana, ima ni katika jinsi kila shahrul haram ile ambayo kwamba yajulikana miezi mingapi? Minne, sawa. Thalathatun sardun wa wahidun fardun, miezi mitatu imefuatana na miezi minne na mwezi mmoja uko mbali, na mwezi mmoja uliokuwa mbali ni Rajab, wenyewe wanaita Rajab Mudhar, baina Jumada wa Shaaban. Rajab, mwezi wa Rajab uko peke yake. Mitatu imefuatana, Dhulqaada au Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Hii yaitwa miezi mitukufu. Minha arba'atun hurum. Katika miezi 12 aliyoiumba Mwenyezi Mungu kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Sasa katika hii miezi mitukufu, msione nyinyi mushrikina walikuwa wakiitukuza, nyinyi mkasema tusiitukuze, kwa ajili wale walikuwa wakiitukuza. Ama waliosema ash-shahr al-haram ni mwezi maalum unaojulikana, nao ni mwezi gani? Ni Rajab. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii mitatu ilikuwa haina mushkili kwa mushrikina wote, kwa ni mitukufu. Ulokuwa na mushkili ulikuwa ni mwezi ule mmoja. Je, uko wapi ule Rajab? Sawa. Je, uko wapi? Ndio kaona mwezi wa Rajab huitwa Rajab Mudhar. Rajab Mudhar, Rajabu ya Mudhar, kwa ajili wale Mudhar ndio walikuwa wakiutukuza ule mwezi. Ilipokuja Rajab Mudhar ndio ikaonekana Rajabu ndio hii hii, si Rajabu nyingine wala si mwezi mwingine. Kisha Mtume akabainisha akasema baina Jumada wa Shaaban. Na walikuwa wakati mwingine innama nasiu ziyadatun fil kufri, katika ile nasi ni ziada katika kufri. Walikuwa saa nyingine wakitanguliza mwezi wakiuchelewesha, wakiwa na haja yao wasema huu mwezi wa Rajab huu tutauweka Shaaban, na ule wa Shaaban tutauleta Rajab. Yuhillunaha aman wa yuharrimunaha aman, ili wafanye yao watakao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wala shahra alharama, yani bilqitali fihi, kwa kupigana katika ashahrul haram, Wala alhadiya, wala musihalalishe lile ambapo kwamba hujulikanwa alhadiya, kile kitu ambacho kwamba chapelekwa Maka kwa ajili ya kuchinjwa, nao ni jamu hadia.
Ma uhdiya ila albaiti alharam min alan'am, ni kile ambacho kwamba watu wanachukua wanakwenda nacho Maka katika Baitul Haram, ima ni ngamia au ng'ombe au mbuzi na kondoo, an'am. Na zamani watu walikuwa wakisafiri na wanyama wao, mtu akitoka mnyama wake kuanzia hapa akaenda naye mpaka Maka, na hakika huyu naomchinja ni halali 100 kwa 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alitoka na hadaya wake, wale hadia wake akenda nao Maka. Sasa imekuwa ni ngumu, huwezi kutoka nao, ni kwenda kule tena uchinjiwe. Wala alqalaida, wala zile ambazo kwamba zajulikana ni qalaid, cheni zile. Qalaid asili yake ni cheni au mikufu, jamo ya qilada, lakini ni vitu ambavyo kwamba walikuwa wakiwekewa wale wanyama ambao kwamba mtu akisha kusema huyu mnyama wangu ndio naenda naye, ndio kuchinja kwangu Maka, alikuwa akimwekea alama. Maana kuwekea alama nini? Wanaekea alama ili hata njiani wakionekana watu walikuwa hawezi kuwadhulumu. Huyu mnyama huu ni wa Maka, huu nyama ndio kwenye Al-Kaaba. Sasa hata hilo msione walikuwa wakiweka ni wengine na nyinyi mkaondosha kwa ajili hata lile mulifanye. Wala amina albaita alharama, bimaana wala tuhillu amina, manake wale qasidina albaita alharama bi an tuqatiluhum, wala wenye kukusudia. Amina ni wenye kukusudia na amin ni kujibu dua. Katika swala pale kidogo utaona pengine mtu atia shada, haina maana, ni maana nyingine, japokuwa ulama wameeleza maelezo mengine, lakini pale ni amin, mimu bila ya shadda, bimaana ya Rabbi taqabbal duaana. Amin bimaana qasidin, wenye kukusudia albaita alharama. Kuikusudia nini? Albaitul haram. Albaitul haram ni Alkaaba. Albaitul haram ni Alkaaba, na imeitwa alharam kwa kuwa kuna mambo yule mtu alikuwa akiweza kuyafanya, lakini wakati umetoka waikusudia ile albaitul haram, hayo mambo huyafai tena kuyafanya, imekuwa ni haramu kwako wewe. Sasa wale wale wenye kukusudia albaitul haram, nyinyi la tuhillu amina albaitul haram, maana wenye kuikusudia Makka. Kisha yabtaghuna, watefuta, na imekuja katika baadhi ya qiraa tabtaghuna, nyinyi ambao kwamba mwafanya, lakini yabtaghuna, wanatafuta fadlan, bimaana rizqan, riziki, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, bitijarati, kwa kufanya biashara, wa ridwana, na watafuta radhi, minhu biqasdihi bizamihimul fasidu, wa hadha mansukhun biayati baraa. Manake kuna watu wanakwenda kule Maka, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, lengo lao ni hija na lengo lao ni kutafuta fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tafuta radhi.
Waswahili wanakuambia haja wa hija, sio haja wa hija. Umekwenda kule kufanya hija na huku umekwenda kufanya haja. Je, iko umekwenda kule, huangaliwa albaithul awwal. Masala huangaliwa albaithul awwal. Kitu cha kwanza, lengo lako ni nini kwenda? Mimi nimekwenda kwa ajili ya hija, kisha ukafanya biashara katika hija, Sawa pale, mimi nimekwenda kwa ajili ya biashara, ikawa imekuwa lengo lako sasa ni biashara, hija imekuja kwa juu. Sasa muhimu kwanza we lengo lako, mimi ni hija. Sangine mtu hapa huenda hija, akifika kule akaona biashara huko mzuri, akaingia dukani naye akanunua vitu akatandika barabarani akauza. Ukirudi hapa wewe uko mzuri, au ukatoka hapa wewe lengo lako mimi naenda kufanya biashara, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, pale wewe uko chini katika imani na katika kila jambo, katika kila jambo, katika swala. Siku moja Al-Habib Ahmad Mashhur aliulizwa, kila alomuuliza ni Sayyid al-Walid, akaambia mtu akaenda katika swala au mtu yoyote alimuuliza, kisha katika swala pale akafanya ria ndani ya swala, umekwenda waswali eh? Kisha kati ya swala pale ukafanya ria, vipi swala yako? Ndio akaambia al-ba'ithul awwal huwa al-mu'tabar. Wewe ulipokwenda kwenye swala umekwenda kwa ajili ya ria au kwa ajili ya swala? Kisha ile ria ikaja kwa juu. Sasa yenye kuzingatiwa ni ile swala, na katika hija na mfano wake. Sasa wale ambao kwamba waenda yabtaguna fadla min rabbihim wa ridwana, nyinyi msifanye nini? Msiwapinge wala msiwaziwie. Kisha akaambia wa idha halaltum minal ihrami, mukijifungua kutokana na ihramu, fastadu, windeni. Tunajua mtu akifanya ihram kuna mambo amekatazwa asifanye, kisha imetajwa fastadu. Je, ni hili tu? La, kila ambalo kwamba umeharamishiwa katika ihramu ukimaliza waweza kulifanya. Tunajua mtu akisha kuhirimia hufai kukata kucha, hufai kukata nyele, hufai kutia mafuta mazuri, hufai kufanya mambo kadha wa kadha mingi ambayo kwamba wenye kwenda hija wayajua. Sasa mukimaliza fastadu, basi nyinyi endeni mkafanye yale mulokatazwa muyafanye. Na amri ya hapa ni ibaha. Kwa ajili gani? Sighatul amri alwaridati ba'da alhadhari lilibaha. Ukiamrishwa kitu baada ya kuwa umekatazwa, ni maana ni halali sasa kufanya, si lazima. Ndio idha halaltum, aliko mumekatazwa nyinyi kufanya istiyadi. Sasa mkimaliza fastadu, si fi'lu amri, nani anaofanya hilo? Ni maana lilibaha. Hakuna anayefanya, hakuna akimaliza mtu kuvua ihramu akaenda kuwinja, hakuna. Na ni amri hiyo fastadu, lakini ni amri baada ya nahi, ni amri baada ya kukatazwa. Na mfano wake ni ile idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi. Pengine mtu kwambia, bwana akimalizika sala tokeni msikitini, piga salamu watoka. La, ile ni amri ya baada, si maana kuwa lazima utoke, ni maana wewe una ruhusa sasa kutoka. Sasa idha halaltum, pindi mkimaliza amali ya hija mukajifungua na ihramu mukarudi na hii halaltum. Kujifungua iko mbili, kuna ukubwa na ndogo, sio? Ukifanya mawili katika matatu ni atahallulul awwal. Ukifanya yote matatu inaitwa atahallulu
Alula ya pili, alula itakuwa.
atahallulu thani ya pili. Nayo nini? Kama katika hija ni rami na kunyoa na tawafu, vitu vitatu hivi: tawafu al-ifadha na ramyu aljamara moja ile na alhalqu au taksiru. Sasa siku ile ya 10 ukayafanya mawili katika haya, umepata tahallul alawwal. Ukiyafanya yote matatu umepata atahallul kubwa. Na tofauti yake nini? Hii tahalluli ya kwanza inakuhalilishia kufanya mambo yote.
Ila kulala na mke wako. Hii ya pili mpaka kulala na mke wako waweza. Na haya masala ya haji, wala yajrimannakum, wala isiwafanye nyinyi ni waovu. Isiwafanye nini ni waovu, nake yuksibannakum, isiwachumishe nyinyi, isiwafanye nyinyi ni mujirimina, mukawa ni waovu. Shanaanu qaumin, na hapo soma bifathi nuni wa sukuniha, chuki za qaum, ansaddukum, kwa kuwa wamewakataza nyinyi, anil masjidil haram, na msikiti wa haram, an ta'tadu alaihim bilqatli wa ghairihi, muwafanyie uadui. Manake siwachukulie chuki, hawa si wametukataza sisi, lazima na sisi tufanye nini? Tuwaue. La, mu'min hayuko namna hiyo. Na hapo msome Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigwa, akatolewa, akafanywa kila kitu. Alipoingia Maka aliwaambia nini? Idhhabu fa antumu tulaqa. Na kila alokuja kutaka msamaha Mtume alifanya nini? Alimsamehe. Kila alokuja kutaka msamaha, kwa ajili la yajrimannakum shana'anu qaumi. Wakati wewe wataka kuwa mwema, usifikirie uovu wa muovu. Wakati wewe wataka kuwa mwema na wewe ni mwema, usifikirie mtu huyu alinifanyia hivi, huyu alinifanyia hivi, huyu alinifanyia hivi. La, angalia pale imtilaki ni pale uko sasa. Mimi sasa ndo nataka kuanza, ndo wala yajrimannakum sha'anaan. Nyinyi mmeweza. Wakati walipoingia Maka watu 100,000, watu 10,000, watu wingi wameingia Maka katika hija, walikuwa waweza kufanya lolote, waweza kufanya lolote, waweza kumuua yoyote, waweza kummaliza yoyote, lakini Mwenyezi Mungu akawafundisha akhlaqi ya mu'min, an ta'fu amman dhalamaka wa tu'tiya man haramak, umsamehe yule ambaye kwamba amekutendea makosa. Ndo wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum, wamewakataza kuingia katika masjid. Unajua Mtume alikuja mpaka Hudaybia akaambiwa usiingie, ndio ikapatikana sulhul Hudaybia. Mtume akarudi, masahaba wote ambao Rasulullah, sitorudi kweli, hawa wanatushinda nini mpaka sisi turudi? Tuingie ya Rasulullah, vita vita. Kaambia la, la, turudi, kuna maslahi. Ndio ikaitwa sulhul Hudaybia, ndani yake kukapatikana maslahi yako. Lakini waliporudi kuingia hawakulipiza. Nyinyi mmetukataza, sio? Sasa nyinyi tokeni. Nyinyi mmekataza, sasa nyinyi musi. Ndio wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu, kuwa muwafanyie upasito, muwafanyie uadui, muwaue. La, lisiwafanyie hilo. Na hapa kuna masala mawili. Kwanza almasjidul haram, kule kumetajwa albaitul haram, huku kumetajwa almasjidul haram. Ni kitu kimoja, ni tofauti? Ulama sema tofauti. Albaitul haram ikitajwa ya kusudiwa ile Alkaaba na zile zilizokuweko katika Alkaaba, albait amina albait haram, wanaenda kufanya nini? Ibada. Sawa. Asaddukum anil masjidil haram, waliwakataza kuingia katika Masjidul Haram, bi maana amewakataza kuingia wapi? Maka. Na hapa ndo mmekuja masala ya ikhtilafi ya ulamai ya kuwa almasjidul haram ikikusudiwa ni Alkaaba yenyewe au ni Maka au ni msikiti mzima, na yote imekuja katika Qur'ani. Fawalli wajhaka shatran masjidil haram ni nini? Ni ile Alkaaba. Wakati wa kuswali uelekee qibla, ni Alkaaba. Illa alladhina ahadtum inda almasjidil haram, katika sulhul Hudaybia walikatazwa kuingia katika almasjidul haram inayokusudiwa nini? Maka. Sawa. Almasjidu innamal mushrikuna najasun fala yaqrubu almasjidal haram, mushrikina najis wasiingie Maka. Na ikija ikhtilafu hii ndo hapo ikhtalifiana, Je, thawabu za swala moja katika Makka au katika Masjidul Haram, kwa kuwa mtu akiswali swala moja ni kama swala ngapi? 100,000. Je, za husika na Maka yote au ni msikiti peke yake? Haya ni masail ya khilafia baina alulamai. Kuna ulama wasema la, almasjidul haram iliyokusudiwa ni wapi? Msikiti, pale panapoitwa msikiti. Manake ile swala ukitaka 100,000 uswali wapi? Msikitini. Bali kuna wengine wamefunga zaidi, wasema wala si msikiti wote, ni msikiti wa pale unaojulikana ule. Lakini wengine wasema la, almasjidul haram ni Maka yote, ni almasjidul haram kwa nasi za aya. Sasa mimi na wewe tukitaka kutoa shaka tufanye nini? Swali katika Masjidul Haram. Maana sangine siku hizo bwana, Maka kulluha haram, Maka yote ni haram. Naam, ni haram. Kwa hivyo wewe swali hoteli, swali wapi, una haja kwenda msikitini, thawabu utapata, una haja kwenda kujisumbua. Wewe tangu ulipotoka hapa sasa kwenda kufanya ibada, enda pale msikitini, utakuwa umetoka kwenye shaka, utakuwa umepata bila ya kauli yoyote kwa ulamai wote. Lakini ukiswali msikiti nyumbani, naam, ziko aqwal na mu'tabara, zategemewa, mu'tamada, walakin ile fadhila kuiona Alkaaba tu, ile fadhila uko ndani ya msikiti, ile fadhila ya jamaa kubwa. Watu wangapi uswali jamaa pale, na wewe jamaa yako imeingia, itapanda tu. Sasa swala la kwanza ni hilo. La pili, antatadu. Hapa katika Qur'ani ukiangalia kwenye mswahafu utaona umewekwa mimu juu, ndio siko mimu eh? Ni maana wakfun lazim, ni lazima ushangae hapa kwa ajili ukiunganisha waharibu maneno. Leo ukasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu wa ta'awanu, ni maana hiyo wataawanu pia umekatazwa. Ukiunganisha maana yake hii wataawanu pia, lakini an ta'tadu kumewekwa mimu juu, ni maana wakfun lazimu, ushangae hapo an ta'tadu. Kisha wataawanu ni mazungumzo mengine, ni maneno mengine. Mwenyezi Mungu akatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, na musaidianani katika mambo ya wema na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'minina wanasaidiana katika mambo mazuri, hawasaidiani katika mambo. Na albirru nini? Albirru ni kile ambacho kwamba ndani ya moyo wako ukikifanya waona raha. Mmoja alikuja kumuuliza Mtume nini birri? Mtume akamwambia istafti qalbak, istafti qalbak, moyo wako kwanza uangalie. Unaweza ukafanya kitu wewe mwenyewe ukaona raha, ile ndio birri. Wewe mwenyewe ukaona, unaweza ukaja kuswali tarawih hapa, kisha ukitoka barabarani ukaulizwa toka wapi? Sasa natoka kuswali tarawih bila kuende huku wala huku, ile inaitwa birri. Bali wajifakhiri nao, wavaa nguo nzuri, nguo nyeupe, kanzu nyeupe, ukatia mafuta mazuri, ukamwaga mke wako, watoto wako, naenda, ile inaitwa birri. Unaweza ukafanya jambo hata nguo mpaka zibadilike, usijulikanwe. Sasa jiulize, hii ni birru? Na baada yake ukaulizwa toka wapi, ukasema natoka kule. Kule ni wapi? Hakujulikani. Fihi shay. Birri ni kile ukikifanya wewe mwenyewe. Wattaqwa, taqwa ni maarufu, yajulikana kama ilivyoelezwa katika maneno ya ulama na hadithi. Wala taawanu, wala musisaidiane ala alithmi, kwa madhambi, kwa makosa, waludwani, na upasito, manake uadui, mambo yenye kuvuka mpaka. Sisi tunataka tusaidiane katika mambo ya kheri, na ukimwona mwenzako ufanya jambo la shari usimsaidie.
Unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako akiwa ni dhalim au ni madhlum. Masahaba akaambia, ya Rasulullah, tutamnusuru akiwa ni madhlum, vipi tutamnusuru akiwa ni dhalim? Akaambia, mchukue, shike mkono wako, mtoe katika dhulma. Tusisaidiane katika mambo ya shari. Na hiyo ndo sasa ulimwengu tunaoishi ni namna hiyo. Kila jambo la shari tuko tayari kulipalalia, twasema manake kulitilia nguvu kila jambo la shari, na hasa kwa mitandao tulionao. Ukiona klipu tu ya shari ya kumtukana mtu, ya kumvunjia heshima mtu, wewe ndo tayari kuisambaza na kuonesha watu, umeona bwana leo tu umeona. Lakini ile yenye kukufundisha swala na saumu na mtume wako hata huiangalii kama umetumiwa hadithi ya mtume, hadithi ziko tele, huangalii tena. Na ukiangalii humtumii mtu wala huisambazi, hushare, sio wewe tu, na tena ukiangalia. Lakini wacha iwe yaangalia katika al-ithmu wal udwan, ndio zinaosambaa. Na siku hizi ukitaka wewe umaarufu katika mambo yako, fanya al-ithmu wal udwan. Salimna ya Rabb, Mwenyezi Mungu atusalimishe. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, shadidul iqab, ni mwenye mateso makali. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutesa mateso yake huwezi kuyavumilia, eh? Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaidi matin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na iqabu yake. Mwenyezi Mungu atupe takwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kila ya kheri, na kwa baraka ya aya kama hizi tulizosoma, Mwenyezi Mungu atuandikie hija na umra. Insha Allah twende haji na twende umra na twende tukamzuru mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asiondoke yote duniani katika sisi ila Mwenyezi Mungu ameyasharifisha macho yake, amesharifisha mwili wake na nafsi yake kuhudhuria katika ardhi tukufu insha Allah taala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kila la kheri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.